Mimi Mr. Speaker, mimi naitwa Engineer Kevin. Kevin wewe kubali hiyo. Mimi ni yule mfuasi wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hata mulie, hata muruke, hata mupige nduru, Ruto tena mpaka 2032. Na hii hakuna kubembelezana. Watu wa Central ndo walitokeza wakapigia Ruto kura, na kitu ambayo mkujua, sisi watu wa ODM, watu wa Jaluo huko Nyanza, sisi ni manailot. Sasa Nilotes imeingia kwa kiti, musahau wale wanapinga Ruto, wale wanapinga Ruto, muna waste time yenyu my friend. Naomba wale watu wa ODM muingie serikali, mwache kupinga. Najua mlizoea kupinga, msikubali kukua nje. Sasa mkiniona hapa, hii mwili ni opposition, hii si opposition. Mimi nimeingia serikali na nitaingia serikali na nitakaa huko mpaka 2032. Mimi nataka nimalize na mambo ya Gachagua. Mr. Speaker, nimebaki dakika yangu mbili. Mambo ya Gachagua. Mimi Gachagua sikuwa nimependa tangu nizaliwe. Gachagua mimi sikuwa napenda tangu nizaliwe kwa sababu nini? Gachagua kwanza sura yake haikai deputy president. Kitu ya pili, Gachagua ajui uongozi. Ukishakuwa deputy president, wacha kuongea mambo ya kabila. Wewe ni deputy president wa Kenya wote, kutoka Nyanza mpaka Coast, kutoka Northeastern mpaka Western. Gachagua yeye alikuwa anafanya kazi kama mtu wa governor wa Central. So tumepea nafasi aende atafute nafasi after 20 years, kama hiyo kesi yake imeisha ndiye arudi kwa siasa. Atakuwa na miaka ya 100 atasimama tena. Ya mwisho, mimi naomba nyinyi wabunge, Mr. Speaker, naomba wanabunge. Yeah. Kindiki ataapishwa next week. I think ni hii wiki. Huyo ndio deputy president atatupeleka mbele. Na Mr. President, naomba hapa Kindiki akishaapishwa, CS ya Interior ni Omollo. Hapa hakuna compromise. Huyo ndio mtu ambaye anaweza hiyo kazi. Thank you.